Lengo ya ziara yetu ambayo ni ya kutembelea vyombo vya usafirishaji katika wilaya yetu, kama nilivyosema hapo awali, ni wadau wetu kuanzia bajaji, daladala na bodaboda. Wamekuwa wakifanya biashara hii ambayo inawasaidia wananchi wetu, lakini tulifanya ziara yetu ya mtaa kwa mtaa. Kuna baadhi ya changamoto ambazo wananchi wazilalamikia kama kwenye masuala ya kukatisha ruti katika daladala zetu. Kwa hiyo tunataka kuwafikishia, kujua changamoto yao ni nini, kwa nini wanakatisha ruti na kadhalika. Lakini pia usalama wao, nao pia wanahitaji kusikilizwa. Nao ni katika kundi letu muhimu. Na wao ni watu wakubwa ambao sisi tunashirikiana nao. Kama ambavyo nimetangulia kusema awali, ni watu ambao wanaibua mambo ya uhalifu, ni watu ambao wanasaidia amani kukua katika maeneo yetu. Kwa sisi katika uongozi wa wilaya tukaona ni vizuri na wao tukawasikilize katika hali yao ama katika biashara ambazo wanakuwa wanafanya hizi za daladala, bajaji na pikipiki, ni mambo yapi wanakumbana nayo ambayo hawafurahishi katika serikali yao, ni mambo yapi wangependa kushauri yabadilishwe katika mfumo wa biashara yao. Kwa hiyo ndio maana sisi tuko hapa. Kwa hiyo ndio lengo letu, kuwasikiliza na kurekebisha yale ambayo hayako sawa, lakini na kupokea ushauri wao, nini kibadilishwe, nini kifanyike ili kuhakikisha biashara yao inakuwa na inakuwa yenye thamani zaidi. Wito wangu kwa bodaboda wote, kwanza nimetangulia kusema awali kwamba tunawathamini, tunawajali, ni wadau wetu wakubwa, na si bodaboda tu, ni daladala, bajaji pamoja na bodaboda. Wito wangu kwao ni kuendelea kutupa ushirikiano kwa namna moja ama nyingine, kama ambavyo sisi tunatoa ushirikiano kwao, na wasisite popote panapokuwa na changamoto, ofisi ya mkuu wa wilaya, mkurugenzi, ofisi ya OCD, iwe kama ndo maeneo yani ya kutukimbilia na sio kuogopa kwamba nikifika kwa mkuu wa wilaya kuna hili na hili. Lakini kubwa, wafuate sheria, wazingatie sheria. Sheria ndio msingi wa kila kitu. Wakifuata sheria, hizi changamoto ambazo wanakumbana nazo kwamba nimekamatwa hapa, nimekamatwa kule, sina hiki, sina kile, hakitokuwepo. Na nimefurahi sana DTO amekuwa tayari kuleta mafunzo ambao wao wameyaomba yataletwa ili waweze kupata mafunzo ya udereva, waache kuendesha hizi pikipiki kwa mazoea ama daladala kwa mazoea, na waweze kupata leseni. Unajua ukiwa na leseni hata kuna vitu vingine ambavyo vya kiuchumi vinaweza vikakunufaisha. Kwa hiyo huo ndio wito wangu.
Naitwa Mwalami Mohamed Mkwata, mwenyekiti wa bodaboda Tundwi Center. Sipekuwa sisi changamoto yetu kubwa sasa hivi usafirishaji wetu umekuwa mgumu. Tukienda kipindi cha masika maji yanakuwa mengi, yanajaa mitoni, tunashindwa kusafirisha. Sipekuwa tunashukuru Mheshimiwa DC leo kuja kutukutana na sisi vijana bodaboda, kuja kutujua tuna changamoto gani. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu amuweke na moyo huu, na Mheshimiwa Rais vile vile Mwenyezi Mungu amuweke kwa kutuletea Mheshimiwa DC kuja kusikiza wananchi wa bodaboda. Kadhalika sisi tunatakiwa Mheshimiwa DC atusaidie. Ombi letu sisi Mheshimiwa DC atufanyie mikopo ya pikipiki tupate pikipiki za bei rahisi. Ombi letu sisi tupate pikipiki za bei rahisi, ni mradi tuondokane na nini balaa hili la sasa hivi tulokuwa nalo la njaa.
Kwa majina naitwa Mohamed Yusuf Mlanzi, ni bodaboda kutoka Tundwi Songani. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwanza kwa ziara yake ya kuwajali bodaboda, lakini pia tunamshukuru kwa mara ya pili kwa sababu kwanza sisi tunapatikana Pemba Mnazi, mwisho wa mji. Mambo kama haya kwa kipindi cha nyuma tulikopo hatuyaoni, lakini leo kupitia mkuu wa wilaya wetu huyu dada yangu Halima Bulembo, nadhani tunayapata na vijana tuko pamoja naye na tutaonesha ushirikiano katika haya yote aliyokuja nayo hapa leo mkuu wa wilaya. Sisi tutayachukua kama vijana wa bodaboda na tutaenda kuyafanyia kazi. Jambo kubwa ni kwamba tunaomba ushirikiano kutoka pia kwake. Lakini jambo jingine ni kwamba tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutujali sisi pia watu wa bodaboda. Baada ya kutoka bodaboda sasa tunaitwa maafisa wa usafirishaji. Kwa hiyo ni jambo kubwa kwamba Mheshimiwa Rais ameona kwamba sisi ni taasisi kubwa ambayo tunajitegemea, lakini kushirikiana na wao serikali. Kwa hiyo tunawashukuru sana serikali kwa elimu hii leo ambao wamekuja nayo, na sisi kama bodaboda tupo tayari kuipokea na kwenda kuifanyia kazi sana. Tunashukuru.